Haya sasa tuambie bwana Jux, maana tunaona unasema sema kwamba unampenda. Yeye alimuona amefanyeje?
Chakisame chaka kwangu kaja mbona meng'ara.
Baba, yule mjinga sana alimuona amevubana ndio maana amemwacha. Lakini kwa wewe umekiona kipamba ndio maana umetoka nacho. Sasa naona kuna pilika pilika ambazo sizifahamu kwa kweli mimi kama mimi Jux. Naona dogo DVOICE unataka kusemaje wewe uko labda tukusikilize na wewe DVOICE unataka kusemaje? Ehe. Sasa DVOICE nahisi kama nimekupata kidogo. DVOICE nimekupata, nimekuelewa. Maana naona hapa saizi mambo yana make sense. DVOICE, wewe unasema hujui una date na mchumba wa nani?
Misijui na date na ex wa nani lakini nampenda.
Ila umempenda. Hujui una date na nani ila umempenda. Na unasema kabisa kweli hujui. Huyo si alikuwa wa Manara huyo lakini. Huyo alikuwa wa Manara huyo. Aliachana na Manara ndo ambaye una date naye. Sasa maskini jamani, corona imerudi da. Unavyosema sasa we hujui, unakuwa unatuchanganya kidogo. Tuambie kiufasaha kwa uweledi, kwa sababu kumbukumbu notebook zote ziko hapa. Huyo alikuwaga ni wa Manara na wewe ndio umeenda kumiliki jimbo. Sasa unavyosema hujui wewe huyo ni wa nani? Hebu sema tena kwanza, unasema hujui wa nani?
Sijui na date na ex wa nani lakini nampenda.
Na umefanya nini?
Ah.
Sawa, umempenda. Lakini sasa hatukatai kumpenda, kumpenda ni ruksa. Na kama umempenda kweli for my heart, kuna ule kumpenda kwenye moyo kabisa. Na kama umempenda kweli kutoka moyoni bwana, tuambie kiufasaha zaidi tujue. Tuambie tujue kama kweli utaishi naye kwa muda mrefu au la, kwa sababu nyinyi waga mnapenda penda. Lakini labda nikurudishie kwako wewe mzee Manara, kwa sababu na wewe upo jirani hapa, upo mbali. Tuambie mzee Manara, wewe hili swala unalionaje la kijana kuchukua mke wako, kwa sababu wewe inasadikika alikuwa amevubaa kumtunzu. Haya, wewe umelionaje hili swala Manara?
Sawa, uwe na heshima ndugu yangu. Kuomba kuwa na heshima. Kuwa
Umeshaanza ugomvi shenzi wewe.